Aje mkulima mmoja basi.
Mkulima mmoja,
Mkulima mmoja wa mfano.
Mmoja wa mfano asogee.
Njoo hapa, njoo tu nipe mkono hapa ionekane. Sogea hapa kwenye. Weka maji chini basi. Rafiki yangu, sogea angalia huku sasa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kampuni imelipwa na benki ya NMB fedha taslimu, hivyo benki imemkopesha mkulima kila pawatila moja kwa thamani ya shilingi milioni 12,900,000. Gharama za awali za mkulima ili aweze kukopeshwa ni asilimia 20 ya gharama halisi ya ununuzi wa pawatila na benki inalipa asilimia inayobaki. Aidha, mkopo huu ni wa miaka 2. Mkulima atatakiwa kulipa kila baada ya miezi 6.
Tumelima kwa mkono kwa miaka mingi sana. Ili tufikie malengo tuliyojiwekea, ni lazima sasa tuanze kufanya matumizi bora ya teknolojia katika kilimo chetu ili kuweza kufikia malengo na matarajio ambayo tumejiwekea kama nchi. Kwa nawapongeza sana benki NMB, nawapongeza sana Zana Bora, lakini nawapongeza viongozi wa AMCOS na wakulima ambao mlikuwa tayari pia kukopa, kwa sababu isingekuwa hivyo leo tusingekuwa hapa. Lakini ninyi mmeonyesha dhamira ya kutaka kukuza sekta yetu ya kilimo, na mnatambua kwamba sekta hii itakuwa tu kama wakulima watalima kwa tija. Na moja kati ya sababu ya mtu kuweza kulima kwa tija ni matumizi bora ya teknolojia na kanuni bora za kilimo. Kwa tumefurahi kuona mwamko umekuwa mkubwa, na imani yangu ni kwamba nikirudi mwaka mwingine hapa isiwe tena pawatila, iwe ni mtu mwenye ekari 100, 200 ana trekta lake kubwa.
Ukiitumia vizuri ipasavyo, mkulima kama mkulima ataweza kupanua kilimo zaidi na uzalishaji ukawa ni mkubwa. Hii ndio Kubota Pawatila, ndio main product yetu.
Lakini pia tunaomba kwa wadau wengine ambao wana zana zingine za kuwawezesha wakulima wetu waweze kujikwamua kwenye kutumia jembe la mkono, tuwaalike tu ili waweze kuwapa hiyo sapoti wakulima wetu ili waweze kuzalisha kwa tija.